Sasa wewe si mwandishi wa habari. Sasa tena nashangaa unaanza kujiangalia kwenye kamera inakuweje?
Kumbe najiangalia.
Unajiangalia huko.
Ndugu mtazamaji wa Home TV, bila shaka pembeni yangu niko na msanii mkubwa hapa maarufu aliye kwa jina anatambulika kama Ebe. Niko naye kuzungumza mawili matatu yaliyojiri katika headlines za vichwa vya habari. Bwana Ebe, habari yako?
Ndio. Ah, fresh blaza, ni aje?
Uko poa kaka?
Niko poa blaza.
Sasa nimefurahi kuona.
Na mimi nimefurahi kukuona.
Sawa sawa. Baza Ebe, na swali langu la kwanza. Kwanza kuna story ambayo inavuma hivi sasa ya kwamba unatembea na Zari the boss lady.
Natembea na Zari?
Yeah.
Natembea na Zari kiaje? Mimi sijakuelewa. Yaani Zari kiaje yani? Mimi mtu mtaratibu sana. Mimi hata ukienda nyumbani mimi ni mtu mtaratibu. Mimi sio mtu wa Zari wala sio mtu wa fujo. Umeona? Mimi ni mtu mtaratibu sana, yani ukienda msikitini, ukienda kanisani, kote wananifahamu mimi ni mtu mtaratibu. Sasa ukianza kusema natembea na Zari, mimi namtembelea na Zari. Mimi sina Zari na mtu.
Bila shaka hata mwalimu wake alipata shida sana. Ngoja nirudie. Nimesikia kwamba unatembea, yani unatoka kimapenzi na Zari the boss lady. Yani yule Zari unamfahamu kwanza?
Zari mi Zari gani? Mimi sijakuelewa. Mimi sina Zari na mtu. Alafu nasikia hapo unasema natoka kimapenzi, eti sijui natoka kimapenzi na nani. Kwa hiyo na wewe nimetoka nawe kimapenzi au?
Asante. Ndugu mtazamaji, mnabidi mvumilie hali halisi ya Ebe.
Maana ona hapa tuko wote hapa. Maana na wewe tumekuja tumetoka nyumbani wote.
Ebe ndo jinsi alivyozaliwa, akili yake kidogo imefyatuka kwa naombeni radhi wapenzi watazamaji. Tunarudia swali. Tunasikia skendo kwamba unataka umuoe Zari. Hivi ni kweli?
Kwanza rudia kauli yangu kuwa akili yangu imefyatuka. Unachokisema ni kweli, akili yangu mimi imefyatuka. Umeona? Imefungwa kwenye peda ya baskeli, ikapitia kwenye mnyororo. Ilipopitia kwenye mnyororo, ikaenda ikaenda hadi kwenye mataa yale ya flyover. Yale mataa ya flyover ikapanda. Ilipopanda ikaenda kutua kwenye injini ya ndege. Ilipotua kwenye injini ya ndege ikapita kwenye matairi. Ilipopita kwenye matairi ikarudi, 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 ikaja kwenye maiki yako. Ndio maana tunaongea mimi na wewe. Kwa na wewe
Akili yako yote imepita huko?
akili yangu kote imepita kote huko yani.
Basi kama ni elimu basi una PhD, akili yako ni ndefu sana. Swali
PhD hapo ni kujibu kwanza kwenye PhD.
ndio.
PhD mimi ni rafiki yangu sana. Sana sana PhD. PhD mimi nimekuwa naye. Umeona? Alafu nikaja na huyu anaitwa Maklas. Unamfahamu Maklas? Unamfahamu Maklas?
Hapana, nani?
Unamfahamu Maklas? Maklas si yule chali yake na nanilii pale na Rais Barack Obama. Ndo Chaklas. Chali yake.
Asante. Ndugu mtazamaji, naona hii interview imeishia mahali hapa kwa sababu tunaye na mtu ambaye ana akili sana, imepita kwenye baskeli, akili yake kapita kwenye mnyororo, kapita kwenye aisee, imepita sehemu nyingi sana.